Yes bana, kuna tukio ambalo amepigwa msanii kutoka Konde Gang ambaye anaitwa Anjella, na hii imethibitishwa na bosi wake Harmonize ambaye ameshare na sisi kupitia Insta story yake na akatuambia kuhusiana na tukio zima ambavyo limetokea. Kitu ambacho amekizungumza Harmonize ni kwamba kuna picha ambayo ameiposti na akaandika kwamba hili gari limeibiwa, umeona eh? Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataliona, alafu akaweka namba ambazo watu wanaweza wakapiga simu wakatuma message kwa ajili ya kutoa taarifa. Umeona bwana. Sasa sisi mwanzoni tulifahamu kwamba pengine ni gari tu ya kawaida ambayo Harmonize ameamua kushare ama kutoa support kwa mtu ambaye ameibiwa, lakini kwenye uchunguzi wa kina ambao tumeufanya tumekuja kugundua kwamba gari ambayo imeibiwa ni gari ya Anjella ambayo aliwahi kununuliwa na kuzawadiwa kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. Umeona bwana. Na ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya Anjella kuna posti ambayo aliiposti tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2021, yani ilikuwa ni mwaka jana, mwezi wa 7 tarehe 24. Kuna posti moja aliiweka ambayo kuna gari ambayo alikuwa anakuja nayo anaiendesha, lakini ilikuwa haina plate number hii gari, na Anjella alionekana akiwa na vibe ya kutosha kwenye hii gari akiwa anaendesha akiwa na furaha ya kutosha, na ni gari ambayo ilikuwa inaonekana ni mpya na ilisindikizwa na ujumbe kwenye hiyo posti yake. Sasa Anjella aliandika, ningependa kumshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, lakini pia naishukuru management yangu Konde Gang, namshukuru kaka yangu Harmonize na meneja wangu Duke Boy TZ kwa support mnaonipa. Kiukweli sitoacha kuwashukuru, lakini pia nawashukuru mashabiki zangu. Bila nyinyi, bila support ya kwenu nisingepata hivi ninavyovipata leo. Naweza kusema kwa sasa nimeanza kuishi ndani ya ndoto zangu. Huyu Mungu awabariki. Alafu kaeka emoji ya makopakopa kibao, alafu kaeka mikono kama anashukuru. Sasa kwenye comment alikuja Ibra akacomment akasema, binti wa kike mpambanaji sana, Mungu azidi kukufanyia wepesi, we love you Queen Anjella. Alafu akaeka emoji ya Queen, then akaeka emoji ya kopa. Umeona eh? Lakini kuna Country Wiz pia ambaye sasa hivi amejiondoa kupitia hiyo lebo ya Konde Gang. Yeye akaandika, sasa Anjella, sisi kama makaka tunasema ruti zako tutakuwa tunazifuatilia. Sasa kwa haraka haraka ni kwamba posti hii ilikuwa inaonyesha kwamba ama ilikuwa inaashiria kwamba Anjella amenunuliwa gari na uongozi wake, na hiki kitendo ambacho kilionyesha hii gari ikiwa haina plate number, na tuliweza pia kuiangalia namna ambavyo ilivyo show yake mbele, nembo na kila kitu, ilionekana kabisa ni gari mpya ambayo imetoka showroom. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho amekishare Harmonize kupitia Insta story yake, ameshare picha ya gari hii hii lakini ikiwa na namba za usajili T175 DWT, na akaandika hii gari imeibiwa, kwa yoyote atakayoiona atoe taarifa. Alafu akaweka namba ambazo watu wakiona hii gari wapige simu popote utakapoiona, asante. Alafu akaweka emoji kama anashukuru. Sasa hii ni gari ambayo ni ile ile ambayo tuliiona kwenye posti ya Anjella kwamba anaishukuru management yake kwamba imemnunulia gari, na gari hii hii ndo ameiposti Harmonize kwenye Insta story yake na kusema kwamba hii gari imeibiwa, kwa yoyote ambaye ataiona atoe taarifa, na namba akaweka hapo za mawasiliano. Sasa pengine hili ni tukio kubwa sana ambalo pengine amefanyiwa msanii Anjella, kuibiwa gari, na hawajaweka wazi, japo hata yeye mwenyewe Anjella hajapost kwenye ukurasa wake, hajazungumza chochote, lakini mzitazame hizi gari. Hii ni gari ambayo ameiposti Harmonize, lakini angalia pia kwenye posti ambayo aliiposti Anjella tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2021 akishukuru management yake kwa kununuliwa gari aina hii hii ambayo imeibiwa. Kwa tafsiri tu za haraka haraka ni kwamba gari ambayo imeibiwa ni gari ambayo alipewa Anjella kama zawadi. Umeona bwana, sisi kama Mwanza Digital tunampa pole sana Anjella kwa kuibiwa gari hii, lakini tunamwombea pia wepesi. Tunaomba Watanzania, kwa yoyote ambaye ataiona gari hii pia atoe taarifa kwenye namba ambazo zimetolewa hapo. Unaweza ukapita kwenye ukurasa wa Harmonize pia ukaitazama gari hii, lakini pia unaweza ukaenda kwenye ukurasa wa Instagram wa Anjella, nenda kaangalie posti yake ya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2021. Aliposti gari hii na kushukuru sana management yake kwa kumnunulia gari na kumheshimisha, na akasema ameanza kuziishi ndoto zake. Na kitu ambacho kilishibisha ile posti na kuaminisha watu kwamba ile gari kanunuliwa na management ni comment ambazo zilikomentiwa pale. Manake Walio comment wote walikuwa ni wanafamilia wa Konde Gang. Wa kwanza alikuwa ni Ibra, lakini wa pili akawa ni Country Wizzy ambaye sasa hivi amejiondoa kwenye lebo ya Konde Gang. Yes, mpe pole tu Angela. Mimi nakusubiri kwenye comment, alafu zungumza chochote na Harmonize pamoja na Angela ambao inaonekana hii gari imeibiwa na ni hasara kwa management.